Discuss kule nani, tutadiscuss na hiyo siku tunatangaza tunanunua silaha, lazima wasande, mtasanda.
Asante sana. Sasa nimefurahi, mmepitisha somo zuri. Sikutaka kubishana na wale ambao hakunielewa, lakini nimefurahi kwamba naye ameelewa. Ipo hivi, lazima muwe wajanja kuliko nyoka.
Exactly.
Lazima muelewe, muwe wajanja kuliko nyoka mwenyewe. Nasema hivyo kwa sababu watu ambao tunawakusudia waliofanya maovu wana mabilioni ya pesa. Nikiwauliza hapa Bless au nimuulize Nuluvazi, una bilioni 5 hapo ya karibu ya haraka haraka? Huwezi kuwa nayo.
Kolea wapi ndugu yangu?
Wao wana uwezo wa kununua uhai kwa milioni 5 ya mtu na ukapotea tu, sio siri. Na ndio maana najaribu kutoa ushauri. Kwa mfano huyu Derita, the way unavyojitangaza, kwanza unaharibu plan yote strategically. You don't need that. Ndio maana kuna kila mahali mipango inakusudiwa inakaa mahali fulani, na kuna mipango fulani na yani kila mahali inakuwa na mipango yake. Mfano hizi live zitumike kwa strategy fulani. Halafu kuna sehemu kama vile ambavyo wameshazisema kule ni strategy, yani kuna sehemu category jigaweni. Kwa hiyo usijisikie vibaya, kuna vitu navyoongea habari ya followers isikupe wasiwasi. Unajua kuna mtu mwingine akisikia mtu anavyoongea kama Boniface vile anavyofokafoka anapata followers wengi zaidi. Kwa lengo tusiwe kama Boni, eh? The voice is not higher. Watu wa namna hiyo tunasemaga ni watu wa vitendo, na ukiongea sana vitendo vinapungua, na ndio maana naomba sana hizi live yetu hizi tena, Nuluvazi wafundishe watu tusiongee sana kwenye live sana, itafika mahali tunaanza kupiga umbea. Nawaambia ukweli, tutaanza kuwa ni watu wa umbea umbea, kwa sababu more stories haileti matendo. Tunapokuwa na live kama hizi ni maelezo na maelekezo, tumemaliza, tunaenda kutekeleza. Tunaposema tunaenda na hili, tunaenda na hili, na ndio maana
Bwana PhD, samahani ndugu yangu, samahani kukata kauli.
yes.
Sasa ndugu yangu, najua katika harakati zote zile yani mazungumzo ama kuongea nadhani muhimu, kwa maana unajua CCM ni mifundi ya propaganda, sawa? Na hawa washenzi hawa wanatumia propaganda hiyo hiyo kuweza kutaka kusaulisha Watanzania ni kipi kimeendelea, ni kipi kinaendelea na kipi kilitokea 29 Oktoba mwaka 2025. Kwa hiyo nadhani ni vyema tuseme hivi, tuongee, lakini vitendo viwe vingi, ndivyo itakuwa poa zaidi. Lakini kwamba tusiongee, tusipige story au tusiongee chochote kwa kweli, yani hapo kidogo sijaunga mkono hoja ndugu yangu.
Sawa. Sasa Jay, shida iko hivi, Watanzania ni tofauti na Wakenya, nitakwambia hiyo tofauti.
Endelea.
Watanzania ukishalifanya jambo la umbea umbea litafanyika kama kitu cha stori na kitachukuliwa kitu cha kawaida. Hili jambo tulilonalo ndugu zangu, sio swala la umbea, ni swala linalogusa maisha yetu, ni swala linaloumiza mioyo yetu. Watanzania ni wasaulifu sana. Watanzania sijui waliumbwa kwenye karne fulani ambayo ina udhaifu wake, na ndio maana nataka niseme, huenda tunaweza tukasema situation ni kuzungumza, lakini huu muda tulionao rafiki zangu sio muda tena wa stori. Tusige stori sana, tuige vitendo sana. Yaani tunaposema tunatekeleza hiki, watu wamechoka. Kuna watu wanataka kuona sasa vitendo. Yaani kuna ile pressure mtaileta vipi? Ni vitendo, ni vitendo. Tuende na vitendo, muone kama hamtaona pressure inabadilika. Pressure inashuka kwa sababu Watanzania wengi walioko nyuma ambao wanasubiri tu kama kamwitikio waone vitendo. Mimi nataka nikuhakikishie, kuna watu walioandamana baada ya kuona wengine wanaandamana. Watanzania wengi ni wa mkumbo, sio kwamba watu wote wanajihami. Kuna watu sasa wanajificha kwa sababu wanaona wengi wanaogopa. Sisi tuwe mabarozi. Mabarozi wa namna gani? Wa kuonesha matendo, sio stori tena.
Tukionyesha vitendo, namna tunavyozungumza, namna tunavyojadili, namna tunavyoamua, naamini kuna watu watasema tukienda kwa Nurvads, yule akishasema kesho kuna hichi kinatokea. Unajua kwa nini Mange alikubalika? Unajua kwa nini Mange aliongea vitu na watu wakamfollow up? Ni kwa sababu alionyesha vitendo kuliko maneno. Maneno yetu yasiwe mengi. Tunavyoongea hizi story, tunapiga story, inabadilika, mtu anazoea. Mimi na mfano mzuri. Ukifiwa rafiki yangu Jay, ukafiwa, watu wakianza kupiga story sana juu ya msiba wako, ndugu yangu, itabaki kuwa story na maumivu yatachukuliwa ni jambo la kawaida na tutazoea. Lakini hili jambo likikaa mioyoni mwetu, likakaa kwenye vifua vyetu, sidhani kama kuna mtu anapata nafasi ya story tena. Yaani mtu atapata ghadhabu, maumivu, hasira, hasira nzito, na mwisho wa siku atasema I have to do something for my country. Naumia sana kuona leo. Naomba nikomee hapa, asanteni rafiki zangu.
Asante sana bwana PDF. Lakini mimi kidogo nataka ni bwana samani bwana Nuru nimsaidie
Eti Nuru acha eti Nuru acha kulala. Nani analala wewe? Mimi nilale nina raha gani nilale?
bwana PhD samani, nadhani unanisikia japo umeshuka tayari. Unajua bana, haya mazungumzo ama story unazoziita story zina muhimu sana ndugu yangu. Ukitaka kujua umuhimu wake, hebu tazama Mavi CCM alivyokuwa anahangaika wakati unafanya hizi harakati kuelekea na baada ya maandamano, baada ya mauaji ya halaiki aliyofanya Samia, na mpaka sasa bado wanahangaika kuweza kushusha hizi live. So ukisema kwamba maneno ama mazungumzo au piga story sio muhimu, kidogo hujapatia sana, kwa maana yenyewe yawasumbua sana, ndio maana wanahangaika kutwa kucha kutaka kutushusha hapa. Kwa hiyo ina impact, lakini ni kweli naunga mkono hoja yako tu, matendo yawe mengi kuliko maneno, ni kweli kabisa. Lakini unaposema kwamba tuache kuongea, haiwezekani, kwa maana kuongea huko huko ndo wanatumia wao kutaka kusaulisha Watanganyika ni kipi walichokifanya 29 Oktoba. Nadhani ndio hivyo ndugu yangu, nadhani umenipata. Shukrani sana, endelea bwana Nuru.
Naomba nijazie kidogo hapo kabla kaka Noah hajaongea ni hivi.
Nafikiri hiyo imeeleweka na ni hatuwezi acha ongea, ila matendo yatakuwa ni mengi zaidi.
Yawe mengi.
Hiyo point ya matendo hapo hapo sawa, hapo kabisa.
Ehe, haya. Na ni hivi kaka Nuru, unajua kwa nini? Unajua hapa tukipanda sio Tanzania, ni watu ambao waga tunasahau. Mtu ameingia ni mgeni, hajajua maana ya TFF, anahitaji kuelimishwa. Cha pili, kuna mengi tunaongea, lakini tuna pia mengi chini ya carpet ambayo mi Trump siwezi nikataja hapa juu. Kama nimepata bunduki, ama nimepata mshale, ama nimepata, hapana. Kuna hapa juu tunaongea kwa sababu tunataka tuwajaze watu hasira. Mtu anapokuwa amejazwa hasira anaweza fanya lolote lile. Sasa hatuwezi tukapoa, yani ndio maana wanajaribu kutafuta njia zote. Kwa hivyo mimi namuunga daktari mkono kwa sababu tunatafuta strategy, tunatafuta mikakati kwa sababu sasa hivi kuna kipindi zile zimepoa. Tuambiane ukweli, kuna kipindi zile tumekuwa watu 100, watu 200 tunafika mwisho. Kila sasa hivi zinaenda hadi 400, 500. Kwa sababu sasa watu wameanza kuwa na matumaini na sisi. Na sisi kwamba tunaongea juu tunaongea. Hata mimi Trump nimejipanga. Nimejipanga, si muda si muda mtayasikia tu. Hata mimi nimejipanga, sipo vibaya. Nimejipanga. Sasa ombi langu ni kwa hatuji hapa tuongee tu tunaongea tu, hamna. Lazima mambo yafanyike. Kaka Nuru, lazima mambo yafanyike. Kwa hivyo kuongea lazima, vitendo lazima, maneno na uoga ndio hatutaki kwenye zile zetu. Hatutaki uoga. Ila vitendo na kuongea lazima tuongee, kwa sababu pia wanaogopa kuongea. Ndio maana sivyo wanatuwinda wa block his account, kwa sababu wanajua kwamba katika kuongea kuna hata impact.
Bwana Delta,
Wanazoa taharuki. Wanazoa taharuki.
Bwana Delta, Bwana Delta.
Watanzania mwe makini, wanaanza kuogopa katika njia. Kwa hivyo kuongea ni lazima. Mimi
Unajua bana, mimi nakuelewa bana na uko sahihi kabisa.
nakusikia mra.
Ndio maana Nchimbi kakwambia tusiongelee swala hili, sijui unaelewa. Yaani wenyewe mazungumzo kama ingekuwa hayana impact kwa hawa washenzi, wasinge kujaribu kutuzima midomo. Naelewa? Kwa ndio maana kuongea ni muhimu, hatuwezi kuacha kuongea.
Na kila tunapoongea swala hili tujitahidi sana, usikose kugusia na kukazia uchafu alioufanya 29 Oktoba, yaani hapo hapo, kwa sababu inawakosesha amani. Nawaambieni, trust me, hawa watu lazima tuendelee kugonga nondo, yaani nondo ziwe nyingi sana, tutaendelea, lakini matendo, tunarudi pale pale, matendo yazidi maneno. Asanteni.
Ewa. Naombeni jamani tujiunge na Discord tafadhali. Naombeni tujiunge na Discord. Tujiunge na Discord, tujiunge na Discord, tujiunge na Discord, tujiunge na Discord. Discord tafadhali. Discord kuna vitu vingi sana vitakuacha. Utaachwa na vitu vingi sana. Maboi huyu hapo juu. Unahitaji kujiunga na Discord tafadhali. Jiunge, maana kule ndo kikao ndo kinahamia kule. Si ajabu sana tutaanza kupotea hata TikTok. Tutaanza kupotea TikTok kwa tunaenda kuwa busy na kupanga mipango. Sababu tukishapata watu kama 3,000 kule, au ni wengi sana. Wengi mno. Kwa hiyo now it's time. The time has come.
Wale ndio wataandika historia ya kweli. Hakuna kitu natamani kama kiandiko historia ya kweli. Ah, wajinga hawanaga tabia kuandika historia ya kweli. Eh? Wamefanya machafu machafu mengi sana huko nyuma. Unajua machafu machafu mengi wameyafanya, lakini kuandika hawaandiki. Ila safari hii huyu shetani kayakanyaga. Huyu shetani kayakanyaga. Jamani, hebu kuna nafasi zingine kwa kusema za ukweli wao wanaangalia. Huyu mama analaana. Unaona? Huyu mama analaana. Kwanza hapo alipo yeye mwenyewe ana laana ya usagaji. Ndio maana hii nchi inamletea shida, ana laana kubwa sana. Ndio maana ni nchi sasa hivi haiendi. Tunakutana na mikosi mikubwa. Ni tuhuma zake za kweli kabisa, anafanya hivyo. Umeona? Ndio maana nchi ina laana, kwa sababu huyo mama mwenyewe anayetuongoza ana laana za kutosha kwenye mwili wake. Bibi kama yule, imagine anafanya vitendo kama hivyo, alafu ndio anaongoza nchi. Ili nchi limekuwa zito, yaani mambo yamekuwa yaendi, vululu vululu. Ukiingia bungeni na ile mibunge kama imekuwa machizi, yaani ukiangalia bunge lote yamekuwa machizi. Damu za watu ni mbaya sana. Mkuu kwa mara kwanza wabunge kama machizi machizi hivi, mimi kila niki scroll scroll hivi naona hivi hawa mbona kama wehu, mbona kama hawana utulivu. Damu za watu zinawasumbua watu, wanalia, mioyo yao wameonewa, kisa kusema kweli tu kwamba tuhitaji uchaguzi, uchaguzi wa wizi eh? Unamuua kijana mdogo ambaye hajawahi hata kukusumbua hata siku moja kwenye movement, kwenye serikali yako, hajawahi, hana silaha, nakuja kumuua kabisa. Yaani wameshindwa kabisa kutumia mabomu ya machozi, wameshindwa kabisa kuwatishia, wameshindwa kabisa, lakini waliamua kuua. Jamani, kutumia silaha kuua mtu. Kwanza kila nikifikiria nachoka kabisa. Masamia au Samuya ni amiri jeshi mkuu, umeona? Hakuna kiapo kuanzia JWTZ mpaka polisi, hakuna kiapo kinachomruhusu askari yoyote kuua raia. Katika kiapo unaapa mwanzo mwisho kulinda mipaka ya nchi na raia wake. Wewe adui yako ni mtu wa nje ya nchi yako. Unafika hatua unaua Mtanzania mwenzio kwa asee. Unajua mama analana, unaua Mtanzania kwa nanilii, kwa risasi. Asee, hapana, hii imekuwa too much. Hivi ndio viapo alivyoapa. Hicho ni kiapo unaapa kweli kutoka moyoni ujue. Lakini huyu mama kwa sababu ni mpumbavu, pamoja na Kikwete wamevunja kiapo kibaya sana. Unajua wameua raia wema, hawakuua maadui.
Imagine wameua raia wema, sio maadui. Unajua itakiwa labda kuwa kuna maadui wanapambana nao, at least raia ambaye hana hata bunduki, raia ambaye ulimuapa kumlinda. Huyu mama ana laana huyu. Jamani, mimi nikikaaga nikifikiria hivi hadi kulala nashindwa kabisa. Swatanie wamefanya makosa makubwa sana mno. I say tufanye hima hiyo kesi ifunguliwe, huu ukweli usifutwe, yaani huu ukweli usije twa, tupambane.